Mpaka basi. Nina raha mpaka basi. Sisi ndio Yanga na hakuna kama sisi, wengine mafisi. Kasoro midoa tu.
Wengine mafisi?
Sisi ndio sisi, wengine mafisi, kasoro midoa.
Leo ilikuwa kidogo mechi kidogo ilikuwa iwatoke hivi katika mikono yenu.
Sisi hata kwanza wachezaji tu wenyewe tulitakiwa tutoke draw kwa sababu tulitaka mechi hii tupate sare, mechi inayofuata tupate sare, mechi inayofuata tupate sare, tunakuwa na magoli na pointi tatu, magoli matatu, tayari tungekuwa mabingwa. Kwa hiyo hapa sasa hatuna cha kwenda kucheza kule. Kwa hiyo nimesikia Nabi anazungumza kwamba atachukua mashabiki kwenda kucheza kule Mbeya, mechi zote za kule. Kwa hiyo nitakuwepo mimi na kina Abedi Mvuma na wengineo.
Na utacheza? Wewe namba ngapi unacheza?
Mimi nacheza beki namba 4.
Kama nani pale Yanga unajifananisha?
Ibrahim Bacca.
Hivi sasa kuna kauli nilisikia kutoka kwa afisa habari anasema mkishatangaza ubingwa ambao watakuwa wanacheza kwa ni bonanza tu, manake ligi imekwisha. Wewe unalizungumziaje hili baada ya leo kutangaza ubingwa?
Ndio lile bonanza nalo lisema, kwa maana ya kwamba sisi tutakachokifanya tutaenda kucheza mechi mashabiki. Sasa hivi mashabiki ndio tutakaotoka kuelekea kule kwa ajili ya kucheza mechi. Yeah.
Mechi iliyoko mbele yenu hivi sasa ni mkondo wa pili nusu finali dhidi ya Marumo Gallants. Neno lako wewe kama Mboto, kama mshabiki kindakindaki wa Young Africans.
Mechi bado haijaisha. Sisi tunataka tukamalize mechi kule. Mapambano yetu ni kadri tunavyoweza tuweze kuona ni nini tunaweza kwenda kukifanya. Mechi bado ngumu, Marumo ni wagumu, ni timu nzuri, ingawa hata walipokuja hawajaja kuzuia. Wao wenyewe walikuwa wamekuja kucheza ili wafunge. Kwa hiyo na sisi pia tunaamini walichokicheza ndio usahihi wao. Na sisi tunahitaji kwenda kucheza ili tuwaonyeshe ule usahihi wetu. Yeah.
Kwa majirani zenu kuna fuka moto.
Wapigane tu. Yaani natamani kuwaona wakipigana. Makolo. Kwa hiyo mnakubali nyinyi wale wanaitwa makolo?
Wewe ndio umesema.
Umeitikia?
Wewe ndio umesema.
Niliposema makolo ukasema eh.
Unawaambia nini sasa?
Utupe kesi.
Makolo hawana lao, hawana jambo. Sisi ndo tumemaliza kila kitu, mpango mzima. Kujisemea Wazalamu Wazalamu wanasema mpango mzima.
wanadai posho.
Sasa posho hakuna. Mimi sitaki tu wamsumbue kaka yangu Try Again. Try Again unajua ni kaka yangu. Try Again. Namfahamu Try Again tangu anaongoza Panama FC ya Mtoni kwa Aziz Ali. Ameongoza kitambo sana, lakini hata hivyo kwa sasa mashabiki wasimsumbue sumbue, wamwache. Kakaangu bado ana mawazo, ana mambo ya biashara, ana vitu vingi. Yeah.
Wanasema kombe lao ni kuwafunga nyinyi hapo Yanga.
Ndio ashachukua.
Ndio akili yao.
Ndio ashachukua hilo kombe.
Na limeisha.
Na kombe lao lishaisha. Kuna mechi mbili tu ya nyumbani na ugenini. Kwa hiyo sisi hatuna neno mpaka sasa.
Hongera sana bwana.
Asante sana.